Naam, karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba tutakuwa na mgeni ndani ya studio na mgeni ndio huyu aweze kujitambulisha. Ni msichana mrembo, msichana mdogo. Anza kujitambulisha.
Asante Lulu.
Umefeel shame on me. Ehe.
Naitwa Dinah Makokha.
Mhm.
Saizi nimetoka Kibera.
Okay.
Yeah. Mi ni mzaliwa wa Western, kijiji kidogo Shiraha.
Mhm. Okay.
Yeah.
Ukaja Nairobi, ulifikaje Nairobi?
Nilifika huku Nairobi nilipomaliza darasa la 8 kwa shughuli za kimasomo.
Mhm. Okay.
Sa nyumbani kijijini tulikuwa tunaishi na mama.
Mhm.
So tukitoka huko tunakuja huku Nairobi, tunaanza masomo. Sasa nilikuwa naishi na baba nikiwa huku Nairobi.
Mhm.
So nikaanza masomo yangu ya kidato cha kwanza vizuri, kidato cha pili vizuri, kidato cha tatu maneno yakaanza kuwa maneno na yatakuwa hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Nilikuwa na baba tunaishi naye kwa nyumba moja.
Okay.
Baba anafanya kazi ya usiku, security.
Mhm.
So angetoka kwenda kazi saa 10 jioni na mimi saa 12 jioni ndo natoka shule, sababu nilikuwa nasoma day school.
So hamuonani.
Hatuonani wakati mwingi. Ulikuwa unapata ameniandikia note, ameniachia hapo hivyo kwa meza.
Mhm.
Maybe kuna vitu zenye nahitaji kuchukua kutoka dukani, ameniambia.
Mhm.
So nikawa nimezoea hivyo. Kufika form 3, baba akaoa mke mwingine wa pili ambaye ni mamangu mdogo, my stepmother. So mama akiwa ushago.
Mama akiwa ushago. Okay.
So mom never knew about this.
Mm.
Mimi nami nikawa like ni sawa, si baba amemleta, wacha tuendelee kuishi na mheshimu kama mama.
Mhm.
Kweli nikampa heshima za mzazi, jinsi mtoto anaweza heshimu mzazi.
Bila kumwambia mamako mzazi.
Nilinyamaza kwanza, ili nilikuwa nataka litokelee baba amweleze mama yeye mwenyewe.
Okay. Mm. Mwenyewe. Okay.
Sa ikafika wakati wenyewe nikiitisha kitu kutoka shuleni na namwambia baba, baba nahitaji kitu fulani, ananiambia nimeachia nani?
Mama yako.
Mamako kwa nyumba. Nikienda kuitisha nakatazwa, sijaachiwa.
Mhm.
Mpaka nakumbuka kuna wakati wenye niliitishwa rim papers.
Mhm.
Nikamaliza nikaulizia baba, baba akaniambia nimeachia mama hela kwa nyumba, hebu nenda akakupe. Kufika kwa nyumba kuulizia rim papers nikapata hazipo.
Mhm.
Mpaka wakati wenyewe nilikuwa natumwa kutoka shule sasa nirudi nyumbani.
Mhm.
Wenzangu wako shule wanafanya mtihani, mimi narudi nyumbani.
Mhm.
So ikabidi sasa baba akakuja kujua kumbe sikupewa hizi rim papers zenye nilikuwa nimeitisha. Huo wakati wenye nilikuwa natoka shule. Tena akatoa hela zingine akafanya nini na akanipa. Huo wakati my dad alikuwa mzuri kabisa, anaweza ni care.
Mhm.
Sasa kilichokuwa kinaniudhi zaidi, mama wa kambo alikuwa mraibu wa pombe.
Mm.
Angeingia wakati wowote kwa nyumba ule wenye amefurahia na amelewa.
Mhm.
Sa alikuwa na ficha wakati wenye baba yupo, yuko sawa kabisa.
Yuko sawa.
Wakati wenye baba ameondoka, kubaya.
Mm.
Ataenda alewe, arudi, anigombanishe, anipige wakati mwingine sijakosa, nipo tu.
Mm.
Na alikuwa na mtoto ambaye alikuwa disabled.
Mm. Alikuwa amezaa na baba yako?
Hapana, alikuja naye.
Au alikuja na yeye? Okay.
So mtoto mwenye yuko disabled. So huyu mtoto hakuwa anaweza kuongea na hauwezi jua kama ana furaha, hauwezi jua kama amekasirika.
Mhm.
Hata kumlisha ilikuwa ni shida, sababu nilikuwa nashindwa nitaanza kumlishaje.
Mhm.
Wakati mwingi nitajuaje kama ameshiba.
Mhm.
Wakati wenye huyu mama ametoka kwa nyumba ameenda shughuli zake, ni mimi ndo nabaki kumlisha huyu mtoto.
Akiwa umri gani?
Alikuwa umri wa miaka 12.
Mm.
Naam.
Mhm.
So nilikuwa nashindwa wakati mwingi jinsi ya kumlisha, ya kumfanyia.
Na wewe ulikuwa na miaka mingapi wakati huo?
Huo wakati nilikuwa 18 na sababu nilimaliza kidato cha nne nikiwa na miaka 19.
Okay. Okay.
Yeah.
Mhm.
So nang'ang'ana hivyo, huyo akirudi atagombana, nitukane, nikae nimenyamaza tu. Ikifika asubuhi, baba anaporudi, kila mtu amepanguza mdomo na kunyama. Inabaki sasa historia kwa majirani, na jana mama fulani si ametukana fulani.
Mhm.
Sasa wakati mwingi sababu huwa sikutani na baba kila wakati, maybe weekends tu peke yake.
Mhm. Mhm.
Na siwezi anza kusimulia story yote iliyotendeka wiki mzima on one day.
Mm. Mhm.
Sa nikija kuripoti kwa baba ati kuna kitu fulani kinatendeka mimi sifurahii.
Mm.
Unakuja unaona hakuna kitu chenye baba anafanya, anatulia tu.
Mhm. Na majirani wamwambii baba mtoto wako anateswa?
Majirani walikuwa wakimwambia wakati mwingine he doesn't take it serious.
Mhm.
Nami nikasema ni sawa. Ameamua kufanya hivyo ni sawa, labda ana sababu zake. Nilifika mahali mimi mwenyewe nikaona mateso yamekuwa mengi, wacha mimi nikaambia mama.
Mm.
Nikaambia mama ukweli.
Mhm.
Nilishika simu nikapiga, nikamuuliza mama, baba amekueleza kitu chochote? Akaniambia a. Ni nini hiyo yenye nafaa kuelezwa? Sababu nilikuwa najua hali ya mama na ana ugonjwa wa kisukari, singekuja kumwambia information mara moja, itamshtua.
Mhm. Mhm. Kabisa.
So nikamwambia, mama, kama baba hajakwambia kitu chochote, mpigie simu akueleze.
Akueleza.
Sababu nahisi anafaa kueleza. Mama akaniambia, ni nini hiyo unaongelea?
Hata mimi pia sipendi kuambiwa vitu manusunusu.
Ehe.
Kera, ehe.
Akaniambia, unajua unanikera sasa.
Kabisa.
Hebu nieleze ni nini hiyo? Nikamaliza nikamwambia ni kama tuko na nimepata mama mwingine wa pili huku. Hebu uliza baba akueleze vizuri.
Mm.
Nikafikiri kama wazazi watapigiana simu waongee vizuri wamalize.
Mm.
Yalikuwa ni magumu Lulu.
Mm.
Walianza ugomvi, ugomvi, ikafika the following day, baba akaita ndugu zangu wakubwa, ndugu yangu mkubwa na dada ambao ninawafuata. Mimi ni watatu kwetu.
Wao wameoleka? Okay.
So akawaita, akawaambia huyu mtoto wenu namrudisha nyumbani kijijini, aende akae huko na mama yenu.
Mhm.
Na nikaanza kuangalia sasa maisha yangu, nikaanza kuona nitakosa kusoma nikirudi kijijini.
Sasa ngoja nikuulize Dina.
Naam.
Akiita ndugu zako, ndugu zako walikuwa wana habari kwamba babako alikuwa amepata mke mwingine?
Walikuja kwa nyumba wakajionea.
Wakashtuka wao wenyewe.
Naam.
Mhm.
So nikamaliza nikaanza kuangalia maisha yangu. Nikienda kijijini nitabaki kufanya nini? Kutosoma. Sitaenda shule. Ikabidi nimenyenyekea chini mimi mwenyewe nikamwomba baba msamaha hapo hapo.
So kosa lako lilikuwa ni lipi wakati akiita ndugu zako?
Kosa langu ni kumfahamisha mama wakati wenye baba hayupo tayari kumfahamisha.
Mhm.
Na mama naye kupiga simu kuinsist eti nataka kujua ukweli nini inaendelea. Sasa hilo ndilo lilikuwa kosa langu kumfahamisha mama.
Na ndugu zako wakasema nini?
Ndugu zangu walikuwa wamenyamaza, hakuna kitu wamesema. So wamengoja baba awaambie what is next.
Na mama wa kambo
Mama wa kambo si alikuwa
akasema nini?
akasema huyu mtoto ako na mdomo sana, hata hakuna kitu chenye anaweza fichilia.
We?
Nikabaki sawa, mi niko na mdomo. Nikanyenyekea Lulu, nikaomba baba msamaha.
Mm. Mm.
Ikaisha hivyo. Nikabaki tu kila wakati baba akienda kazi, nikibaki kwa nyumba na mama wa kambo, anaanza kunifanyia madharau. Sasa unaelewa hizi nyumba zetu za Kibera zenye ni room moja, kitanda na jikoni na sitting room hauwezi tofautisha, ukiingia umeingia.
Mm. Mm.
Sasa nitangoja wakati wenye ameenda nje, ameenda ulevi, akirudi aingie, pengine mvua imenyesha na matope yote, aingie kwa nyumba.
Mhm.
Mimi nami nitapiga dasta, wakati mwingine amelala hivyo na viatu, niende nimvue viatu, nitoe nioshe, nipige dasta, ndio nitafute kimatres changu mahali penye nilikificha, niweke hapo chini na nilale.
Mm.
So ilifika hii wakati wenye alitoka siku moja akaenda akalewa akarudi.
Mm.
Lulu, huyu mama alikuja akaanza kunipiga, kunionyesha vidole, kuniambia venye mimi ni mjinga kama mamangu.
Hasira mimi zikanipanda, nikamuuliza, kama una shida na mama simpigiane simu basi mfokeane, sio kunifokea mimi. Basi si hata muongee nyinyi wawili huko ama muitane, muende kiwanjani mpigane huko kama wanawake kwa wanawake. Mimi nami nitaingilia kwa stori zenu, mimi ni mke mwenza wako. Nilimuuliza hivyo. Na hiyo wakati nilikuwa nimeshika kitabu nikikisoma. Kidogo kidogo nilishtukia kitabu ndani ya maji ya ndoo kinaloa maji. Alichukua hivi akarusha na akabaki kuniangalia. Nikamuuliza, mam, nimekosea nini? Umetoka hapa hivi haujaniambia kitu, umerudi umelewa, nimekosea nini? Na hiyo wakati ni saa 6 usiku.
Majirani wanasikia.
Majirani wanasikia. Alivuta kisu kutoka kwa kabati akanieka hapa, nina alama Lulu ndio hii hapa. Hiyo wakati nilishtuka na nikabaki, mam, nimekukosea nini leo? Venye alishtuka hivi saa ati ameshafanya jambo baya, mimi nilikuwa natoka kwa nyumba sasa. Nilitoka kutorokea uhai wangu at my uncle's place, kwa ndugu ya mamangu. Anaishi hapo Kibera, sehemu kunaitwa Katwekera.
Katwekera nini?
Nikaenda.
Alikushikia kisu akisema nini?
Alishika tu kisu, mimi nilishtukia akinidunga mimi. Alikuwa ashanitukana kuniambia venye mimi ni mjinga, saa ile kumrudisha, kumjibu majibu yenye nilikuwa namjibu, sababu nilikuwa nafika mahali mpaka I feel that pain. Yenye how comes ameanza kuniinvolve kwa issues zenye hata sielewi. Mi mwenyewe I'm just a kid. Ananitukana, ananiambia mi ni mjinga, ananiambia wenzako wameoleka, we pia maliza masomo haraka uende uoleke.
Na mtoto wake akiwa hapo ndani.
Mtoto wake akiwa tu hapo ndani. Lulu, nilipotorokea uhai wangu at my uncle's place, nilikuwa na bleed. Nikafika nikabisha, nikafunguliwa hiyo usiku.
Hiyo usiku huo.
So my uncle kuniona akaniuliza, Dina, why now? Mbona saa hizi? Unajua masaa yako ya kutembea by saa 2 unafaa ukuwe hauko nje. Saa hizi unafanya nini nje? Sasa nikaingia kwa nyumba. Sasa I'm trying to put on that smile yenye nilikuwa nimezoea kuonyesha ili mtu asikuje kujua eti nimeumia mahali. Lakini sasa uchungu ulinizidi mimi, ikabidi nimemwambia nimeumia. Akaniuliza nini nimekufanya? Nikamwambia uncle, kuna mabati ilielekezwa vibaya kwetu ndio imenikata. Akaniambia mabati saizi na nini yenye imefanyika? Nimeteleza tu kama ndio nimetoka kumwaga maji nje. Nika hide it, it is my stepmom mwenye amenidunga kisu. Naficha hivyo ili isije kuleta ile difference eti mama wa kambo alimdunga Dina na Dina ni mtoto wa dadangu. Sasa hizo maneno zote ndio nilikuwa najaribu kuavoid. So nimeshikilia hivyo, my uncle akanipeleka kwa clinic hiyo usiku. Nikaenda nikakuwa dressed up, nikarudi kwa nyumba.
Kwa nyumba ya kule kule kwa mama.
No, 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 kwa my uncle, yeah. Nikakaa kwa my uncle, nikatulia. The following day, ilikuwa ni Sunday, watu wakaenda kanisani wakaniacha tu kwa nyumba. So ikafika saa 10, my uncle akaniuliza, Dina, are you not going home? Nikamwambia, mi sikurudi huko. Akaniuliza mbona? Nikamjibu na nikiwa na ile hasira eti nikirudi kule ni heri mniue. Akaniambia, don't speak harsh words to yourself. You're just still young. Na wewe ni mdogo sana kuongea hayo maneno. Nikamwambia hapana, wacha mimi niende nifanye nini, nichukue tu vitu zangu na nikuje.
Haya, tulia hapo Dina. Na mtazamaji, ndio masaibu ya Dina akiwa na mama yake wa kambo. Tumefika mahali alisema kwamba alienda kwa mjombake. Sasa tupate kujua iwapo alirudi tena kwa mamake wa kambo au la, ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.